Jamani, ukiacha mke ukakuta kapaka wanja barabarani, usishtuke kwamba nani kakwambia upake wanja. Sasa mke si umemwacha jamani? Sasa mke umemwacha, amepaka lipustiki, unaanza kujiuliza kwa nini umepaka lipustiki? Si mateso hayo jamani? Swala la amani, kwa sababu amani ndio kipaumbele cha taifa letu. Wako wengi wanafanya biashara kwa amani na kwa uhuru kwa sababu nchi yetu ina amani. Wakati huo wa Tanzania tunasema amani yetu ya nini? Watu wa Kongo na Somalia wanajiuliza wataipata lini? Wakati wa Tanzania tunapanga maandamano na kufanya vurugu, watu wa Kongo na Somalia wanasema ni lini tutaipata amani iliyoko Tanzania? Piga kelele kwa amani yetu ya Tanzania. Amani ni kitu cha thamani sana. Mahali ambapo hapana amani hakuna jambo linakwenda. Hakuna watu wanaabudu kwa amani. Sadaka makanisani haziwezi kupatikana. Watoto hawawezi kuzaliwa mahali pasipokuwa na amani. Hawezi kununua wala kuuza mahali pasipokuwa na amani. Amani ni kipaumbele chetu namba moja na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania. Sasa kuna mambo yanashangaza kidogo, na hapa nitasema kwa sababu tuko katikati ya mji na wote tunahitaji amani. Tuna historia kwenye mji huu wa Tunduma. Uko wakati mabomu yalipopigwa hakuna mtu alipata ujasiri wa kufungua maduka, si kweli? Mabomu yalipopigwa hakuna mtu alipata ujasiri wa kwenda shuleni kupeleka watoto. Na ndio maana tunasema amani ni kipaumbele chetu. Lakini tuko kwenye uchaguzi kama katiba ya nchi inavyosema kwamba kutakuwa kuna uchaguzi kila baada ya miaka 5. Lakini katiba ya nchi ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kimesema kila raia wa Tanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 ana haki ya kwenda kupiga kura. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumesimama mstari wa mbele kuhakikisha tunawahamasisha watu wakaitumia haki yao kikatiba Oktoba 29 waende wakapige kura, maana ni haki yao. Lakini wako wenzetu na nyinyi nyote mnawajua, kwa hiari yao wenyewe wamekubali kususia uchaguzi, si ndio? Sasa hawa wana tofauti gani na yule mwanamke kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16 aliyelalia mtoto? Sasa ndugu yangu, wewe umelalia mtoto wako amekufa, sisi tumesema sawa. Kwa nini ung'ang'anie tugawane mtoto wetu jamani? Inalipa kweli? Hakuna mtu aliyezuiwa kushiriki uchaguzi, kila mmoja ni kwa mapenzi yake, si ndio jamani? Kwani uongo? Na katiba ya nchi haijakilazimisha chama chochote kushiriki uchaguzi kwa ubabe, ni masuala ya hiari. Sasa wote mnasoma Biblia. Yule mwanamke kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mstari wa 3, ile sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 16, alilalia mtoto, mtoto wake akafa. Lakini baada ya mtoto wake kufa, akataka kwenda kuchukua mtoto wa mwenzie. Lakini kwenda hapa na pale, kesi ikafika kwa Mfalme Suleimani. Mwanamke yule alipofika kwa Mfalme Suleimani akasema, huyu mtoto tukatane. Hivi mtoto akikatwa anakuwa hai tena? Nauliza, mtoto akikatwa anakuwa hai tena? Wale wote wanaotuhamasisha tuandamane Oktoba 29 hawana tofauti na mwanamke aliyelalia mtoto. Sisi tuna uchungu na taifa letu. Tutahakikisha Oktoba tunakwenda kupiga kura ili tuepukane na machafuko ndani ya taifa letu, maana amani yetu ni kipaumbele chetu. Piga kelele basi. Na kama kuna mtu Kuangalia na kuchungulia kwenye yale mataifa ya wenzetu ambayo vurugu ipo kila kunapoitwa leo. Unaweza kuwa na pesa mfukoni na usipate mahali pa kununua, maana wa kuuza hayupo. Na unaweza ukawa na kitu cha kuuza usipate wa kununua, maana hakuna anayekubali kutoka nje. Sasa nani anayataka haya? Jambo la kwanza, nina kazi moja tu, na kwa bahati nzuri leo tumewaleteni wagombea wazuri wa Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama cha mfano, chama kisichotikisika wala kutikiswa. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Tumewaletea wagombea wazuri, na ndio maana tunasimama popote bila kuogopa, maana tumewachuja na wakachujika. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Mtu wa kwanza tunayemleta kwenu ni kijana wenu, mtoto wenu wa hapa hapa, anaitwa Yohana. Piga kelele kwa Yohana. Na kwa bahati nzuri mmefanya naye kazi, mmempima uwezo wake wa dhati na uwezo wake wa kiuongozi kuwatumikia Wanatunduma. Lakini leo tumemleta kwenu tena. Oktoba mpeni kula za ndio na za heshima ili aendelee kuwa diwani wa kata ya Tunduma. Lakini nataka mnithibitishie, ni wangapi mnasema Oktoba mtampigia kula za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa diwani wa kata hii? Nyanyua mkono namna hii. Lakini mtu wa pili ni kaka yangu David Ernest Silinde, sauti ya Simba, kijana mchapakazi kweli kweli, amepiga kazi na mji umetulia sasa, au sio? Kwani mambo hamyaoni yaliyofanyika? Hatuhitaji kusimulia kwa sababu kila mmoja mwenye macho anaona. Na kwa bahati nzuri Bro Silinde, nataka nikuhakikishie mpaka sasa Tunduma bado hatujapata mtu wa kuvaa kiatu chako. Piga kazi, wana Tunduma tumekuamini, na Oktoba tutakupigia kura za heshima na za kishindo ili uendelee kuwa mbunge kwenye mji wetu wa Tunduma, maana Tunduma imetulia. Nataka mnihakikishie, ni wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia kura za ndio na za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa mbunge ndani ya jimbo letu la Tunduma? Imeenda hiyo. Mtu wa tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi, kipenzi cha Watanzania. Na kwa bahati nzuri nyinyi wana Tunduma ni mashahidi. Baada ya kuwa rais, wengi wenu simlikimbia miji, simmerudi majumbani nyinyi? Simmerudi nyinyi? Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini Maza hatutamnyonga, tutampa kula kwa kumpigia kula za heshima na za kishindo Oktoba 29. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama amefanya mji umetulia. Mama ameufungua mji kiuchumi na Tanzania imefunguka kiuchumi. Sasa hivi mpaka mwenye milioni 5 anakwenda China kufunga mzigo. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona malori yanabanana hapa mpaka yanatuzuia mahali pa kupita, ni kwa sababu ya jitihada kubwa zilizofanywa na mwanamke wa Kitanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga kelele kwake. Hata kama unateseka teseka tu. Na kwa bahati nzuri wakina baba tulipui mtu ache. Tutaomba support yenu Oktoba 29 mkatupigie kula kwa mwanamke jemedari mchapakazi kweli kweli. Mama ameongeza thamani ya mwanamke wa Kitanzania na Mwafrika kwa ujumla. Kwani uongo? Na kwa sasa hivi wakina baba mkae kwa kutulia, kwa sababu kwa swala la mfumo dume ndo tumeshafuta hivyo. Na 2030 msishangae tukaleta mama mwingine mchapakazi, maana njia zimefunguka. Na tuna mwanamke wa kwanza ambaye ametengeneza historia ndani ya taifa la Tanzania. Tutamheshimisha Oktoba 29 kwa kumpigia kura ya kwanza na ya mwisho. Tutampigia kura ya kwanza na ya mwisho. Tunampa kura za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa rais ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini mnadhani tumeweka mwanamke? Tumeshtuka. Sisi Tunduma hapa ni mashahidi. Kila baada ya uchaguzi kulikuwa kunatokea vurugu, kunatokea mabomu, kunatokea sintofahamu. Wanaume wetu wengi walikuwa wanakimbia mji. Wakati wengine tunajua wako Zambia, walikuwa wako Tunduma hapa hapa, ila wanasema tumekimbia vurugu. Sasa hivi tumeweka mwanamke, hakutakuwa maandamano wala vurugu, ili wababa msiende.
Chepuka, tumeshtuka. Wamama oye! Wamama piga kelele! Mambo makubwa aliyoyafanya sisi sote ni mashahidi. Tuna sababu ya kumpa heshima kwa kumpigia kula nyingi za heshima na za kishindo. Nataka mnihakikishie, ni wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi, kiunganishi, kipenzi cha Watanzania, mama asiyechoka, anatumia muda mwingi kwa sababu ya kuwatumikia Watanzania. Nyanyua mkono namna hii mimi niwaone. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.